قال الشيخ أبو عبد الله حفظه الله تعالى، يعني محمد بن علي بن عبد ربه السالمي حفظه الله: ومن وسائل السلامة من أهل الباطل الرجوع إلى العلماء، أي علماء الاتباع لا علماء الابتداع. Anasema na miongoni mwa wasila na njia za usalama na amani na mnangizi ya kusalimika na watu wa batil, kusalimika na watu wa ovu, kusalimika na wazushi, kusalimika na watu ambao wanashikamana na shirki, kusalimika na wote miongoni mwa ahzab, miongoni mwa kundi za ziko, yani kundi potofu, kusalimika na watu wa batil miongoni mwao. Anasema arrujui ila alulama, ni huku kurejea kwa maulama. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo haliendeki, basi unakuwa kurejea kwenye maulama. Ukizozana na ndugu yako, msiende kwenye serikali, basi kuja huko msikitini kwa maulama, kwa mashekh wao wenye kutatua tatizo zenu kupitia Qur'ani na Sunna. Hapa nazungumza huku kurejea kunako kwenye maulama, ai ulama ulittiba. Maana ya maulama hapa ambao wanamaanisha ni maulama alittiba, wajuzi wa kufata, wale ambao hawaanzishe mambo ya bid'a. Ulama wa kufata wana haki ya kufatwa, la ulama libtida, wala sio maulama wa kuanzisha jambo, yani maulama wa bid'a, yani almubtadi'un. Yani hapana kufata hao maulama wa bid'a, bali hapana wanamaanisha maulama wa ahli sunnati wal jamaa. Qala Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih walau rudduhu ila ar-rasul wa uli al-amri minkum wa uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. أنا سمع الله عز وجل: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به, na itakapowajieni jambo lolote miongoni ambao ni jambo ambalo linaleta furaha kwa amani iliyokuwa sawa, ama jambo la kuwaletea hofu nyinyi, basi itakapowajia watu kama na hao, adha'u bih, wanakuwa wenye kutangaza na kuizagaza. Lakini hao wenye kuzingatia vizuri, walau rudduhu ila rasul, lau kama jambo ambalo litawakumbwa miongoni mwa khair, mwa amani ama hofu au misukosuko, lau kama hiyo mambo ambayo imekusibu na imekukuta wewe, mnairejesha kwa mtume wake, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ila ulil amri minhum, na hao viongozi ambao wanaowasimamia nyinyi mawali, yani kama vile ni kiongozi katika, yani kwa imamu ama kadhi ama mufti, jambo lolote litakapowasibu basi huwa mwenye kurejesha lile jambo lako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mtume wake, basi na kwa mtume na kwa ulama, yani kwa masheikh, ili wao wenye kutatua jambo lako. Hii ni rujuu ya ulama. Na mahalu shahid, mahala pa ushahidi katika hii aya, anasema Allahu azza wa jalla, walau rudduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlu Allahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Ndio maana hapo ikiwa jambo lolote litakuwa lenye kuwakusibu, iwe la hofu, iwe ya furaha, ambayo linapaswa kupewa ushauri yoyote, basi rejea kwa maulama. Ukikuwa na swali yoyote ya dini ambayo inakusibu, ambayo imekuwa ni vigumu kwako kuelewa, basi rejea kwa masheikh, uliza maulama na masheikh ili upate ubainifu uliokuwa sawa sawa.